Namo mpenzi mtazamaji wa Cambridge Media, ikiwa ni tarehe 5 mwezi Juni, siku nyingine maridadi kabisa, ikiwa ni siku ya Ijumaa, ambapo siku ya leo tumeweza kukita kambi katika chuo kikuu. Jinsi unavyoona tuko katika chuo kikuu cha Eldoret University ama chuo kikuu cha UOE, ambapo pameandaliwa mashindano ya KATTI ama Kenya Association of Technical Training ama Trainers, ambapo hapa ni mashindano ambayo yameandaliwa na North Rift ama ukipenda shule zote za kiufundi za mafunzo ama kiufundi zimeweza kufika hapa siku ya leo. Kama kawaida, unajua kwenye mashindano haya ama kwenye timu ambazo zimeweza kusajiliwa ni takriban na timu 28, lakini siku ya leo timu ambazo zimeweza kushiriki ni timu 24 peke yake ndio timu ambazo zimeweza kushiriki mashindano haya, ambapo ni fourth edition ama ukipenda awamu ya 4. Awamu ya tatu iliweza kufanyika mwaka uliopita katika chuo cha kiufundi cha Tambacha, kumbuka kwamba ni North Rift. Alafu kuna yale ambayo yanaandaliwa ambayo yanashirikisha mashule ambazo yanatoka katika South Rift ambayo yanaandaliwa kule maeneo ya Baringo. Kumbuka kwamba mashindano haya yaliweza kufunguliwa rasmi ama kuanzishwa rasmi na mwenyekiti wa mashindano haya ambaye ni principal wa kule Kipkabus Technical Training Institute ambaye ni Bwana Eric Tanui, ambapo atakuwa anapata mazungumzo na yeye baadaye tuelezee jinsi mashindano haya yanavyoendelea, jinsi yalivyoanza na labda nia na mipango ya sekta ya michezo ikishirikiana na shule za kiufundi hapa nchini. Baadhi ya michezo ambazo zinaandaliwa siku ya leo ni pamoja na riadha. Pale kwenye riadha tuna mbio za mita 400 za kuruka viunzi upande wa kina dada, vile vile upande wa wanaume tuna mbio za mita 100, tuna mbio za mita 200, mita 10,000, vile vile tuna mbio za zile walking race za mita 10,000 kutembea. Zitakuwa zote zinaandaliwa siku ya leo. Vile vile tuna yale mashindano ambapo tunasema kwamba ni indoors competition ikiwemo badminton, tuna zile mashindano kama double tennis, tuna javelin, tuna zile kama shot put, zote zilikuwa zinaandaliwa hapa siku ya leo mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo tutakuwa tunajuza, tutakuwa tunaangalia kwa undani zaidi jinsi mambo yanavyokwenda hapa kwenye uwanja wa University of Eldoret. Kumbuka kwamba timu ya mwaka huu ya mashindano haya ya fourth edition ikiwa ama ukipata timu ya mwaka huu ni inasema kwamba timu ya mwaka huu mpenzi mtazamaji ni kwamba Still in Motion Champions in Action ndiyo moto ya mashindano haya, ikiwa ni fourth edition ambayo inaandaliwa kwenye chuo kikuu cha UOE.
Kwa uwanja.